Tatu. Anakunywa damu ya Yesu na damu za watu atakula nani? Na vunja hilo agano. Watu watasema fire, tukusaidie hapa. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Ndio maana ukiona mtu analala wakati wa ibada amesafiri. Amepata hatari. Sio tena. Nasema na wewe. Sogeza hapo. Inue. Inue. Maana leo ndio finali. Maana tarehe zimefika. Huo mwezi wa 12 tarehe zimefika. Pana nguvu hapo. Bwana. Sema fire. Sema tena fire. Sema ngome sianguke. Ngome sianguke. Ngome sianguke.
Ngome sianguke.
Kwa nini uko naye shambani? Naona kama kwenye shamba hili. Shamba nani? Babu huyo. Shamba la nani? Shamba la nani? Nakuuliza. Hebu tuongee kidogo. Shamba la nani? Anafanya nini hapo? Kala moto. Anafanya nini hapo? Anafanya nini hapo huyu? Afunguliwe asifunguliwe? Kuna watu wawili ni kama walinzi. Hawataki mtu atoke huko. Maana wana kazi naye. Napasua hicho chungu ili afunguliwe. Na kipasua hicho chungu. Na kipasua. 1, 2, 3. Sema pasua! Aha. Kuna watu wanapasua. Na vitu vinapasua kweli hatari. Nafsi ya mama huyu inaitoa gerezani, nafsi yake. Na walijiapiza hata kaa leo. Wanaletaga roho ya uchungu na kuumia sana. Ili afanye vitu ambavyo haifanya. Leo hii namweka huru kwa jina la Yesu. Yesu ndiye Mungu. Nalivunja ile agano sasa. Hilo agano nimelivunja kwa jina la Yesu. Limevunjika. Mwacha. Limeharibika. Hilo agano limeharibika. Angalia. 3. Na huyo mtu anayefuatilia awe kipofu, asiwe na nguvu. Awe kipofu, asiwe na nguvu. Na uganga wake umeharibika. Na wewe nyoka mweusi nimeukata kichwa. Tapika. Ondoa moto wako. Na achilia moto ulao moto. Watu watasema fire. Namtangazia ukombozi kuanzia sasa. Jina lake nani? Niambie jina lake. Anaitwa nani? Maria. Maria. Maria, nafsi yako. Nafsi ya Maria. Naambiwa Maria. Maria jina la mtu yule. Hiyo nguvu, hiyo jina, hiyo juu ya jina la Maria naifuta kwa damu ya Yesu. Mwenyewe alipowekwa hapo shimoni, hapo mawindo. Maria, nafsi yako, nyota yako, akili yako, sema njoo. Anakuja huyo, anarudi huyo, anakurupuka huyo, anatoka, anatoka mikononi mwao, mikononi mwao. Na ukiona saizi ni saizi ambazo maana yake huyo alichaguliwa awe kama afanye kazi fulani kwenye mizimu. Ukiona saizi kama hizi, na uvunje huo mkataba kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeshinda hukumu zote, na kwa damu ya Yesu hukumu zako imeharibika, hukumu yako imeharibika, imeharibika tayari, tayari wameisha, wameisha, wameisha. Binti, njoo, you are free in Jesus name. Amen. Inuka, maamshi. Makofi kwa Yesu.
Agano lako limevunjika. Jesus. Hao walinzi wanaokufuata na kukupa nguvu, wapiga upofu. Wamepiga upofu. Maria, ingia ndani yako. Ingia kwako. In Jesus. Uwe hai. Wewe uwe hai. Yule ng'ombe usimuone tena. In Jesus. Yule ng'ombe usimuone tena. Uwe hai. Amen. Fungua macho. Pigia Yesu makofi. Njoo mwanangu. Nimefunguliwa. Amen. Unajisikiaje mami? Fungua macho kwanza, fungua macho. Unajisikiaje? Sema vile unajisikia. Wewe ni jasiri, sema hivi. Unajisikiaje? Unajisikiaje sasa hivi? Na? Unajisikia vizuri. Kwa jasiri basi na mimi. Shetani anaibika. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kijijini.
Ulikuwa kijijini. Kijijini kwetu ni wapi? Mbeya. Yaani sasa hivi hapa alikuwa Mbeya. Amefikaje hapa usiniulize. Sema amen. Alikuwa wapi? Ila amefikaje hapa usiniulize kwamba gari iko wapi. Amefika saa ngapi? Ulikuwa Mbeya unafanya nini?
Nilibeba shambani.
Ulikuwa shambani. Basi mwanangu, Yesu amekutoa huko. Yesu amekutoa huko. Alikuwa Mbeya. Jamani, Mbeya noma. Hakuna kitu kilishangaza Mbeya nikiwa pale Isanga. Yaani mtu ameanguka, wamemleta kwenye maombi, tumemwombea. Hafunguki. Mbeya mwanangu. Mpaka tumeomba tumechoka. Yaani funuo zote zimeisha. Ombea maji damu ya Yesu wapi? Jamani, leteni mchuzi tule. Mtoto akaja tukala, bado anapiga kelele tu. Tumekaa, Roho Bwana akasema, mwanangu, usiombe Kiswahili, nena kwa lugha atafunguka. Niliponena kwa lugha tu rapo sheke, akaanza mchungaji, muda wote ulikuwa wapi? Ungenena kwa lugha. Wale pale wanaonikimbiza, nikamwona kuku jike na dume wanakimbizana kwenye ukuta. Ni wao hapo, mke na mume.
Nakwatua.
Na
Nakwatua mashamba.
unakwatua mashamba. Baba anakwatua nini? Anafyeka au? Anakuta mtu anavuna mpunga mwingi. Alafu umesikia watu wengi huwa hawajui. Ukiona umepanda mpunga hujavuna, wamehamisha. Mbinu ziko nyingi mwanangu. Ndio maana mwingine anasema hawezi kuhamisha. Hawezi, wanaweza kuhamisha na wewe hamisha. Ndio maana wakulima wengi waliookoka wana ufunuo. Kila kipita anatabiri. Ndio maana na wewe mwenyewe uwe na akili kama nyoka mwanangu. Useme vinaongezeka hivi, havitapungua. Na kama umepakana na mtu ambaye hajaokoka, na wewe sema mwaka huu nahamisha huo unakuja kwangu. Yaani wewe umekaa tu kama nani tu unasema lazima uwe na akili kama nyoka. Sema hivi. Sema tena amina. Hey. Hawatachukua kwangu, naongeza vya kwangu. Sasa mwanangu, umefikaje hapa?
Nilikuwa naelelea tu.
Basi Yesu anakupenda. Sawa? Pigia Bwana Yesu makofi.